Wengine wa director wapumbavu, sijui mwanamke kujiunga kwenye kundi anataka tu amtongoze. Hiyo sio tabia nzuri. Unakuta mtu anakuja kabisa na malengo yake. Mimi kwa sasa hivi naingia kwenye sanaa. Tena unakuta director huyo huyo hivyo anaanza kumfuata eti amtongoze. Huyo mwanamke huyo anavunjika moyo. Mpende gisi alivyo, kwa sababu ukiwa msanii, msanii hastahili kuwa serious. Amna. Msanii unabidi uwe na shobo na watu wote. Sasa nampenda Follow kwa sababu waga anapenda kutania na watu. Kuna siku nilishakutana na Nyago nikamsalimu, ila akanitilia kiburi hadi nikamind kinoma. Yaani mpaka siku nikamchukia.
Yaani bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa WA Waislamu, assalamu alaikum, Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Leo ni siku nyingine tena, Mbavu Actor ipo kwenye mtaa wake. Naitwa Mbavu Actor, nyuma kamera nipo na Dikin. Ebane, leo nipo na msanii ambaye alifanyaga vizuri sana kwenye industry yetu ya movie na mwisho wa siku akaacha. Sijui tatizo ni nini, sababu yake ya yeye kuacha. Twende kazi, ningekuomba basi dakika 5 zinatosha sana wewe kunisikiliza na tuelewe kwa nini ameacha sanaa. Ebane, let's go. Inakuaje?
Uko poa.
Uko poa?
Ndio.
Sijui unaitwa nani ili watazamaji wetu wakuelewe jina lako, unaitwa nani hivi?
Naitwa Penina.
Unaitwa Penina. Kutokea sehemu gani hivi?
Kutoka kambini.
Kweli. Da Penina, kuna uvumi ambao umevuma sana mtaani kusema kwamba wewe umeacha sanaa kwa sababu ulikuwa unatongozwa na director. Na ndio maana sisi tumeamua tuje kwako siku ya leo tujue, je, kwa nini umeacha sanaa? Ni kweli kitu ambacho kinaongeleka mtaani au ni uvumi wa watu tu?
Ni uvumi wa watu. Mimi sijui kutongozwa na director.
Kweli.
Ndio.
Ila kuna msemo ambao anasema kwamba lisemalo lipo, kama lipo linakuja. Na unaweza kutuambia kwa nini umeacha sanaa?
Nimeamua tu.
Okay, tunajua maamuzi ni ya mtu, ila kwa nini maamuzi yako, kitu gani ambacho kimetuma au kitu gani ambacho umeona ni kibaya kusema kwamba acha niache sanaa? Kwa sababu huwezi kuacha kitu bila sababu.
Hakuna ubao wote ule. Nimeamua tu kuacha nipumzike, ila nitarudi.
Utarudi. Katika sanaa yako yote, mtu gani ambao ulimpendaga? Yaani kumpenda sio kumpenda tu kiurafiki, yani kimapenzi, kusema kwamba fulani nilimpendaga na yule akinitongoza naweza kuwa naye kwenye mahusiano.
Hakuna.
Unadanganya.
Kweli sasa mimi nimeongea. Hakuna ambaye nimewahi kumpenda kimahusiano.
Na kwenye movie zako zote, movie yako ipi ambayo ulipendaga katika maisha yako yote au ya kwenye sanaa?
Movie ya kwanza mimi kupenda nimependa Love.
Love. Kama sijakosea ni movie ambayo ulipiga na Mr. Pito.
Ndio.
Na kwenye movie ile ulipenda sehemu gani?
Ile sehemu ambao Makuga ameniletea simu nimuone nani Mr. Pito jinsi alivyokuwa akimshika mwingine mwanamke.
Yaani sehemu ndogo sana, Makuga amekuletea simu utizame. Okay, ulijisikiaje baada ya kuona kitu kama kile? Maana niliona kwenye movie ile uliingia kwenye hisia kitofauti sana hivi. Sijui kwamba walikuboost na Mr. Pito kwa kupiga makofi au ni hisia yako mwenyewe.
Ni hisia yangu mwenyewe.
Na ndio maana nimekuja, nimetaka nikuulize kwa sababu umeshindwa kutuambia kwamba kwenye interest yako mwanaume ambaye uliweza kumpenda na ukasema kwamba hajawahi kupendaga. Na movie yako ipi ambayo uliwahi kuchukia katika maisha yako?
Hamna movie ambayo nimesha kuchukia kwenye maisha yangu.
Hakuna movie, kwa sababu hakuwezi kuwa movie ya kwanza na movie ya mwisho. Tuseme basi movie yako ya mwisho kuipenda ambayo ulichezaga.
Movie ya mwisho mimi kuipenda. Nani Sahihi?
Nani Sahihi? Ni movie ambayo imepigwa na kina nani hivi?
Na kundi yetu sisi.
Okay, tungependa tujue Penina ni mtu gani kipindi akiwa location?
Penina ni mtu simple sana. Huwa napenda niko kwenye kazi, nipo kwenye kazi. Tuwe serious na kazi kama hivyo yani.
Okay, yani ukiwa location ni mtu ambaye yupo tofauti sana.
Zoezini tunaweza kukuzoea.
Zoezi mwenzangu kanizoea sana kabisa. Mnacheka na mimi.
Ila kuna msemo ambao anasema kwamba zoezi ndo kila kitu. Bora weke utani kwenye mechi, lakini zoezi ndo kila kitu. Sijui unasemaje hapo.
Inawezekana zoezi ni kila kitu. Ila cha kwanza msanii ni kujituma. Unaweza kuwa unajituma kwenye zoezi ila location ikakushinda. Unaweza kuta tena unajituma kwenye location zoezi ikakushinda. Kwa hiyo vitu vyote ni jinsi mtu anavyovichukulia.
Penina ni mtu ambaye yupo tofauti sana location, ni mtu mkali. Hivi Penina ni mtu gani ambaye anatamani afanye kazi na msanii wa kike hapa kwetu?
Kutamani kufanya kazi na msanii wa kike hapa kwetu.
Ya, nitajie wasanii watatu ambao anapenda kufanya nao kazi wa kike ambao wanasema kwamba nifanye kazi na fulani najisikia kama nimefanya kazi au naweza kufanya kazi.
Naweza nikasikia raha kufanya kazi na Noela, na Nili, Mary na Jenny.
Kufanya kazi na Noela, Mary na Jenny. Kwa sababu Noela ni kitu gani ambacho anacho hauna?
Hamna kitu ambacho yako nacho ndio mimi ninacho.
Mimi sikatai. Kile kitu ambacho unaona kwamba Noela anazidia sehemu fulani. Kitu gani wewe kama wewe?
Hamna, hajanizidia kitu chochote kile na mimi nikiamua. Mbona naweza kutoboa na yeye bado.
Mfano kumekuja tunzo, wamesema kwamba ugawe tuzo kwa watu ambao wamefanya vizuri, unaweza kumpa nani?
Yaani mimi ndo nagawa tunzo. Kwa wanawake ama kwa wasanii wote?
Kwa wanawake.
Naweza nikamgawia Noela.
Kwa nini usijipi wewe? Kwa sababu wewe ni msanii pia.
Si mimi ndo nagawa tunzo. Mimi ndo nagawa tunzo.
Nimekuuliza kwa kukutega, niseme kwamba tunzo anagawa, wewe ni msanii upo ndani ya list hiyo. Kama ulivyosema hapa wasanii, nataka msanii fulani, fulani fulani, ndio maana nimetaka niulizie kwako. Yupi ambaye unaweza kumpa tunzo na upo ndani kwenye list hiyo?
Kwa sasa hivi mimi sio msanii. Kwa hiyo mimi nishajitoa kidogo.
Na mfano upo sasa ndani.
Na swali wewe.
Nimekubali utampa Noela tunzo yenyewe. Utampa Noela tunzo kwa movie gani? Ipi movie ambayo uliona kwamba amekufurahisha na ukasema kwamba hii movie Noela ameua?
Nimesahau jina ya movie hiyo. Ila niliona kama kipande fulani hivi akiigiza na Brighton. Ila nimesahau. Nimependa sana confidence yake na alivyojituma.
Ilikushawishi sana ukasema kwamba huyu naweza kumpa tunzo angekuwa ni mimi.
Sina yenyewe nimesahau.
Baadaye ndugu mtazamaji wa WA, unasikia story leo tupo kwenye mastori na msanii wangu au msanii wetu ambaye alifanyaga vizuri sana hapo nyuma. Sasa hivi amestaafu, amesema kwamba angaliki natulia kwenye sanaa hawezi. Swali moja, wakisema kwamba utoe tuzo kwa igizaji wa kiume, unaweza kumpa nani hapa kwetu?
Wasanii wote wanajua.
Mimi sikatai, ndio maana nataka nijue msanii yupi ambaye unaweza kumpa tunzo.
Naweza nikampatia Aisha.
Kwa nini awe Isha?
Kwa sababu nani msanii tena anapenda jinsi anavyojituma, tena userious wake yuko sawa.
Uko vizuri sana. Movie ipi ambayo uliona ya Isha ni nzuri na ikakushawishi na ni movie ambayo ilishawishi watu wengi sana kutoka kwa Isha King, director huyo?
Movie Chozi la Mnyonge.
Chozi la Mnyonge. Kama sijakosea ni tunzo ambayo ilipambanishwa na Love ya Mr. Pito hivi. Na Chozi la Mnyonge ulikuwepo kama sijakosea.
Hamna, sikushiriki nao katika hiyo movie.
Ulishiriki kwenye Love. Okay. Tuseme kitu kimoja, Nyagomeni na Folo wamekuja wote siku moja kukutongoza. Yupi ambaye unaweza kumpa jibu kwa haraka sana?
Hamna hata mmoja ambaye naweza nikampatia jibu.
Nimesema mfano, sijasema kwamba ni ukweli, ni mfano. Wamekuja wote wamekutongoza, wamesema kwamba nenda nitakufikiria. Yupi ambaye unaweza kumpigia simu kwa haraka na ukasema kwamba fulani kuanzia leo complete mission, ni yupi?
Hamna hata mmoja.
Nimesema mfano. Ni mfano, Mfano ni tofauti na kweli, ni mfano. Nataka uchague umoja mfano fulani.
Tuchukue mfano. Mfano chukua Follow.
Unamchukua Follow. Bana, ndugu mtazamaji wa WM, semesema kwamba Follow ndo mtu wa kwanza ambaye anaweza kufanyaje kumpa jibu eti Follow na kupenda pia. Au sio? Kwa nini awe Follow na vigezo gani ya kusema kwamba kwa mfano wako wewe naweza kusema Follow kwa haraka haraka?
Nampenda gisi alivyo kwa sababu ukiwa msanii hastahili kuwa serious. Amna. Msanii unabidi uwe na shobo na watu wote. Sasa nampenda Follow kwa sababu waga anapenda kutania na watu. Kuna siku nilishakutana na Nyago nikamsalimu ila akanitilia kiburi hadi nikamind kinoma. Yaani mpaka siku nikamchukia.
Yaani useme Nyagomena na kiburi, ila Follow Bugatti ni mtu ambaye yupo simple sana, tofauti na wengine.
Ndio.
Okay. Tuseme basi kitu kimoja kutoka kwako. Unapendaga mwanaume wa design gani katika maisha yako?
Ambaye Mungu anibariki wewe.
Mungu anabariki, ila design ambayo unapendaga wewe. Mimi napendaga mrefu, mwembamba, mnene, mfupi, hivi na hivi. Ile kadiri ambayo unatakaga wewe ni ipi?
Mimi nataka mwanaume mrefu. Awe mrefu na asiwe mweupe. Awe mweusi. Mwanaume ni mweusi. Hata nawe na base fulani hivi.
Base kama ya kwangu hivi. Ila mimi ni mweupe. Au mweusi kama vile Dekine kule nyuma ya kamera, au sio?
Mimi nataka mwanaume mweusi yani.
Okay, niseme kwamba sema neno moja kwa mashabiki zako ambao umewaacha katika njia panda, kusema kwamba tulikuwa mtegemea Penina lakini ametoka kwenye sanaa mpaka sasa hivi tumeumia kiasi kikubwa sana. Neno moja kutoka kwao tu. Kutoka kwako wewe.
Mashabiki zangu wazidi kunisapoti na sio kwamba nimetoka kwenye sanaa, nimeamua kwanza nipumzike, nitarudi kabisa. Ndio hivyo.
Okay, na niseme kwamba neno moja kwa mashabiki zetu wa WATV, unasemaje kuhusiana na wenyewe pia?
Mashabiki zetu wazidi kutusapoti tu kwa sababu wao ndo sisi. Tukianguka wao ndo wa kutusimamisha.
Na mwisho kabisa tufunge kipindi chetu, neno moja kwa madirekta ambao wapo ubora sana katika industry yetu na madirekta ambao hawajielewi katika sanaa yetu hapa.
Kwanza nataka tu niwashukuru kwanza madirector wangu wote walionisaidia hadi nikajua kuigiza, walioniingiza kwenye sanaa, nawashukuru. Pia wengine madirector wapumbavu, sijui mwanamke kujiunga kwenye kundi anataka tu amtongoze. Hiyo sio tabia nzuri. Unakuta mtu anakuja kabisa na malengo yake. Mimi kwa sasa hivi naingia kwenye sanaa. Tena unakuta director huyo huyo hivyo anaanza kumfuata eti amtongoze. Huyo mwanamke huyo anavunjika moyo. Huyo director wake ndio kumshika mkono na kumwambia tupambane. Sio kumshika eti amtongoze. Ni vibaya sana.
Madirekta wajinga, umesikia alivyosema Penina, ndo maana au na ndo sababu yeye kuacha sanaa. Tulikuwa bado hatujajua kiini cha Penina kuacha sanaa, kumbe ni madirekta wajinga wa kumtongoza. Kwa hiyo madirekta ambao wana focus na sanaa, big up sana, congratulations kufua wasanii. Ebane, mambo vipi ndugu mtazamaji wa WA? Tulikuwa nawe mwanzo mpaka mwenga, tuseme asante, tukutane katika siku nyingine tena. Ciao.